Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na nitakushukuru kwa niaba ya Watanzania. Ulifanya maamuzi makubwa na magumu, ukaamua bomba hili lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1440 lipite Tanzania hadi bandari ya Tanga. Bomba hili linapita kwenye mikoa 8 ya Tanzania, linapita kwenye wilaya zaidi ya 24, 24 au 26, 20 ngapi? 24. Linapita kwenye vijiji 136. Na kama unavyoeleza, bomba hili pia linapita kwenye wilaya hii. Linatoka Muleba, linapita huku, linaenda linapita Makurugusi, linaenda mpaka Kahama kupitia huko Runzewe na kadhalika. Bomba hili ni uchumi, kwa sababu wanaofanya feasibility study na detailed design wote wanapita humu, wameshaanza kazi. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba bomba hili litakapoanza kuchimbwa, wananchi wa mikoa 8 wa Tanzania watafaidika na uwekezaji huu. Na bahati nzuri 75% ya bomba hili linapita Tanzania. Uganda ni 25% tu. Kwa hiyo nina matumaini yangu hizi dola milioni 3.5 nyingi zibaki huku 75%. Lakini kikubwa ni kwamba tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ulikuwa ni uamuzi mzuri wa kishujaa, lakini huu unadhihirisha wazi kwamba wewe unakumbuka ulikotoka, kwamba damu za Watanzania zilizomwagika, makaburi ya Watanzania yaliyobaki Tanzania kwa ajili ya ukombozi wa Uganda yanalipwa na fadhila zako kwa kutoa miradi mikubwa kama hii ya bilioni 3.5 kwa mradi unaotoka Hoima hadi Tanga. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika hili swala la bomba napenda nitoe wito tu kwamba mradi angalau uanze kutumika mapema, kwa sababu wananchi wamesubiri kwa muda mrefu. Waziri wa Nishati yupo, lakini na uhakika waziri wa nishati wa Uganda nao watahakikisha katika hayo mambo ambayo yako pending yaweze kutatuliwa mapema. Mheshimiwa Rais, katika ukanda huu huu ambao unaufahamu vizuri, na ninafurahi umetoa definition nzuri ya Chato. Mimi nilikuwa sijui. Mimi nilifikiri ni Chato yule aliyekuwa anashika watu, kumbe ni Bwato. Na Wahaya wanasema ubwato bufa magoba. Tunafahamu katika masuala haya ya maendeleo ambayo unayasisitiza sana Mheshimiwa Rais, kuna mbuga tatu ambazo zimeanzishwa za hifadhi katika ukanda huu, na naibu waziri wa maliasili yuko hapa. Kuna mbuga ya wanyama ambayo tumeianzisha ya Burigi Chato National Park ambayo itakuwa ya tatu kwa ukubwa baada ya mbuga ya Serengeti National Park pamoja na Ruaha National Park. Lakini kuna mbuga nyingine ambayo imeanzishwa ya Rumanyika kutokana na King Rumanyika kwenye historia. Kwa hiyo sasa tutakuwa na Rumanyika National Park katika wilaya ya Karagwe, nayo itakwenda kuzinduliwa hivi karibuni. Na tuna mbuga za wanyama nyingine inaitwa Ibanda National Park katika wilaya ya Kyerwa. Mbuga hizi za wanyama tatu katika upande wa Tanzania, ukijumulisha na mbuga ya wanyama ya Akagera ya Rwanda, ukajumlisha na mbuga ya wanyama katika mlima Ruwenzori iliyoko Uganda, ambako kuna sokwe mtu wengi wa aina ya pekee na watu wanapenda kwenda kuwaona watalii. Ukachukua na mbuga ya wanyama nyingine ya Gombe kule Kigoma. Tukifanya pamoja kama nchi tatu, ukakusanya na mbuga zingine Saanane na Rubondo Island, ambapo ni ya kipekee duniani kwa kuwa na wanyama wengi aina ya ndege wanaotoka mpaka Ulaya kuja kutaga mayai pale. Hizi mbuga kwa pamoja tukizipeleka kama sisi wanajumuiya, nina uhakika tutajenga uchumi wa kutosha, kwa sababu watalii wanaokuja Tanzania ukajumlisha na watalii wanaokwenda Uganda, ukajumlisha na watalii wanaokwenda Kenya kwa pamoja na wa Rwanda, ukijumlisha wote watalii hawajafikia watalii wanaotembelea nchi ya Misri, na wala hawaifikii watalii wanaokwenda nchi ya Morocco. Misri wanapata watalii zaidi ya milioni 12, Morocco zaidi ya milioni 10, Tanzania milioni 1.5 lakini, Kenya milioni 2 labda na kitu, Uganda sifahamu ni wangapi, milioni 1, 1.4, bado hawajafika milioni 10. Kwa hiyo ni katika njia hii ya maendeleo ni lazima tuwe na maendeleo jumuishi. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo mtalii anaweza akaja Ruwenzori, akapita Ibanda, akaenda Akagera, akaja Rumanyika, akaja Burigi National Park Chato, akapanda ndege hapa au akapanda meli au akaenda kwa gari. Hayo ndiyo tunayoyataka. Kwa hiyo ziara yako hii mzee inathibitisha uzalendo wa kweli wa maendeleo miongoni mwa Watanzania na Waganda ambao nina uhakika mambo yanakwenda vizuri. Napenda pia Mheshimiwa Rais Kaguta Museveni kuendelea kuwasisitiza na kurudia ombi langu tukiwaomba wananchi wa Uganda kuwakaribisha kuja kufanya biashara na uwekezaji katika nchi hii. Tanzania na Waganda ni ndugu. Hata lugha kwenye maeneo ya mikoa wanazungumza the same. Hata hapa umesikia Kinyankole wamekisikia. Kwa hiyo ni vyema basi maendeleo yetu katika uchumi tukayajenga kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa walikuja kukupokea wewe. Wamekuja kwa niaba ya wenzao wa Tanzania kuja kukuthibitishia upendo wa Watanzania kwa ndugu zao Waganda. Napenda niwashukuru sana wananchi waliojitokeza wote kuja hapa. Hapa wapo waheshimiwa wabunge wametoka maeneo mbalimbali, wamekuja kukupokea wewe. Viongozi wa dini wamekuja. Mheshimiwa Baba Askofu ametoka Rulenge kule Ngara. Mashehe hawa wametoka mbali, wengine wametoka Geita, wengine wametoka Bukombe. Wakuu wa mikoa hawa wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya heshima na upendo mkubwa walionao kwako. Vijana hawa wa Jeshi la Wananchi wametoka Arusha waje wakupigie nyimbo za taifa, ni kwa sababu ya upendo mkubwa walionao. Mimi niendelee kukuthibitishia Mheshimiwa Rais, Tanzania tutaendelea kushirikiana na ndugu zetu Waganda katika nyanja mbalimbali za maendeleo kwa manufaa ya mataifa yote haya mawili. Nizidi kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, upendo wa Watanzania haukuisha mwaka 1979 wakati walipoamua kumwaga damu zao wakimtoa Uganda, wakimtoa Amini. Upendo huo utaendelea kuwepo. Na napenda utakapokwenda Uganda wasibitishie Waganda Kwamba wana ndugu zao huku. Lakini najua pia tulipopigana pigana huko kuna Watanzania pia walibaki baki huko. Tuliweka alama, na alama huwa sio ubaya. Kwa hiyo ile ni kuthibitisha tuliwapenda sana Waganda na wao walitupenda katika kuhakikisha tunakwenda pamoja katika maendeleo ya pamoja. Mheshimiwa Rais, sipendi kukupotezea muda sana, najua tutapata muda tena wa kuongea. Nikushukuru tena kwa mara nyingine kwa heshima kubwa ulioipa nchi ya Tanzania, lakini kwa heshima kubwa uliotupa sisi wanakijiji wa hapa Chato kwa kuamua kuja kutua kwenye uwanja huu ambao ni uwanja mzuri, bado unaendelea kwenye matengenezo, lakini ni uwanja wa aina yake na unajengwa na Watanzania. Hii inadhihirisha kwamba Watanzania wanaweza. Mainjinia ni Watanzania, contractor ni Mtanzania, consultant ni Mtanzania. Kwa hiyo haya yanawezekana tukijipanga sisi bila kutegemea wengine. Nakushukuru tena. Mungu ibariki uhusiano wetu wa Tanzania na Uganda. Mungu mbariki Mheshimiwa Museveni. Mungu ibariki Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa kumalizia tu la mwisho, Mzee Museveni ndio baba yetu. Yeye alishiriki kikamilifu katika kuunda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia ndio mzee, sina uhakika kama kuna rais mwingine mwenye umri wake na busara zake ambaye amesevu taifa kwa muda mrefu kwa sasa. Inawezekana wako labda kule Burkina Faso na wapi, lakini sisi huyu tunamuona kama kiongozi wetu, hasa sisi vijana wadogo wadogo. Anatusaidia sana, anatufundisha sana, anatupa historia ya kule tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Tutaendelea kumheshimu mzee huyu, na ni matumaini yangu Jumuiya ya Afrika Mashariki itadumu vizuri, lakini mahusiano ya Uganda na Tanzania yataimarika kikamilifu, na hasa kwa upendo huu mkubwa uliouonyesha. Museveni oye! Uganda oye! Tanzania oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.